Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Ahla jibu type kidogo. Ama baad, tunaendelea na kuzingatia kwenye Surat Hud, eh? Tupo kwenye aya tunamalizia aya ni aya 22 ambayo inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. La jarama annahum fil akhirati humul akhsaruna. Nani hawa ambao hakuna shaka kwamba wao wamehasirika yaumul qiyama? Bila shaka tulipotoka nyuma katika aya zetu tunaona ni nani? Wakufari na watu ambao wanafiki waliokuwa wakipiga vita dini. Hawa nyendo zao zote mwisho ni khasara. Akhsar. Sawa, yani Allah ametumia kwa nini kuonyesha nini? Yani ukubwa wa hasara, sio hasara tu, akhsar. Sawa, ile kupitiliza tunasema sawa. Hasara kupindukia. Sawa, ndio hasara yenyewe, maana ungetumia nimekula hasara tu hao. Mtu anaweza kusema nimekula hasara. Watu wanaona nini? Kawaida. Mwenyewe unaweza kusema nimekula hasara kidogo. Sawa. Hasara kubwa bado nini? Ina takhfifu ndani yake. Lakini nimekula hasara kupindukia. Maki hapo maki tunasema fawqa al-khayali, haina nini? Hii haina mipaka. Sasa ndio hasara watu wanaopiga vita dini. Sio hasara ndogo tu ambao haina mipaka kabisa, ni watu ambao wapo katika mazonge ya hali ya juu kabisa. Sawa. Kwa nini? Bima kasabat aidihim, kwa machumo ya nini? Mikono yao. Na si lazima tumesema ukiambiwa machumo ya mikono yao si lazima hiyo mikono kwa maana ya mikono, lakini machumo ya nini? Vile vile fikra zao, au sivyo? Elimu zao zilikuwa zimewafikisha, ule sulta zao, zile tawala zao zilikuwa nafasi zao walikuwa nazo katika jamii. Sawa, zote hivi. Sababu mtu ile tunaona mtu ile achupe mipaka anahitaji nini? Anahitaji awe anakuwa vipi jamaa? Inal insana la yatgha araahu istaghna. Basi yani mtu anachupa mipaka akijiona kwamba yeye amekuwa ni jamaa, anajitosheleza, ana uwezo wa kila aina, anachupa mipaka na anakuwa hasomi kupitia wenzake. Jamaa, mtu yoyote katika dunia, mtu yoyote katika dunia hii akishindwa kupata mafunzo kwa wenzake waliomtangulia, basi huyo ni mtu wa kuangamia. Umefahamu jamaa? Mtu yoyote katika dunia hii akishindwa kupata mafunzo, darsa kwa waliomtangulia, basi mtu huyu jua anakwenda pabaya. Tunafahamu jamaa? Na ndio maana tunasisitiza kwetu sisi Waislamu kusoma tarehe, kuangalia historia ni sehemu ya ibada, kwa sababu ndani yake tunapata nini? Mazingatio, ibar, durusu, mwelekeo, wote haya tunapata ndani tunaposoma nini? Waliopita, waliokuja, kutengeneza wewe mustakbala wako na hadhiri yako sasa hivi yako unapata katika historia. Kwa hivyo ikiwa wewe kujifunza kwa wengine, ina maana wewe ni mtu halik. Sawa. Historia kwetu sisi tumesema nini? Historia kwetu sisi ni ibada, hasa ni utendaji. Matukio ya kihistoria kwetu sisi yanaambatana na ibada hasa.
Sala, funga, hija hayaambatani na historia za waliopita, inaambatana. Allah anaposema kwamba hizo ni suna ambazo wamepita kabla yenu wamefanya, maana nini hapo? Ni historia, unataka unajifunza nake. Wamepita mitume kabla yako, historia hiyo unataka uzingatie. Wewe hujawa wa mwanzo, makuta bidaa mina rusul, wamepita kabla yako. Anapozungumzia hapa habari za mitume, mfano hapa katika dosa yetu tunayoanza leo hapa, sawa, kuanzia Nuhu hapa, au sio? Tukimaliza haya ya 24 ndio tunaingia 23, au sio? Tukimaliza ya 24 tu kunaanza nini? Kunaanza habari za mitume. Nuhu amekuja hapo, walaqad arsalna nuha ila qaumi inni lakum nadhirun mubin. Hiyo nini ni tarehe? Tumeona jamaa anakuja na mitume mpaka mwingine mtume Shuaibu anaambia watu wenu, jamaa kumbukeni Lut haiko mbali na nyie. Sawa, alomfika Lut hayako nini, haiko mbali na nyie. Anakumbusha nini jamaa? Anakumbusha tarehe, muone na izza ya umma wote umma katika tarehe yake tunazungumza kila siku. Na ndio maana tunasema umma wote unataka kuporomosha umma mwingine, unaoporomosha katika tarehe. Sawa jamaa? Umma wote unataka kumporomosha mwenzake, unamporomosha katika historia yake. Hakuporomoshi katika kitu kingine kwanza, hakuporomoshi katika uchumi wako. Inaweza kukusaidia sana katika uchumi, kukuletea miundombinu. Sawa, kukuletea sijui kitu fulani, kama una mafuta akaja akagida mafuta yako, kampuni kubwa la Chevrolet au la nini, Chevrolet wa magari wale la kutoa mafuta pengine la BP la Uingereza, au sio? Caltex pengine. Wanafanya nini hao? Watakuletea, watakuja kufanya tanqib, watakuja kuvuta mafuta na mtagawa share, mtagawana. Rakizi, lakini wao katika nini wanarakizi zaidi? Tarkizi katika nini jamaa? Kutengeneza akili yako kwa kuivunja. Tunafahamu jamaa? Kwa kuivunja. Uzingatie vitu wepesi mtakuwa mnakubaliana nao. Pengine ukuze wewe fikra, mfano kama kule Misri unawakuzia nini bana, nyie Misri nyie bana, nyie hadhara yenu bana ya zamani, nyie mna hadhara kubwa zamani bana, mna civilization kubwa. Lakini anakupeleka wapi katika civilization hiyo? Civilization ustaarabu upi wa Kiislamu? Wa Firaun. Unapeleka wapi jamaa? Firaun. Akienda Lebanon, Sham kule anapeleka katika nini? Phoenix wale, Phoenix wanaitwa, sawa. Akienda nchi nyingine anakupeleka katika zile ambao nyie hata hamkuzindiriki, mmesikia tu. Kwa hivyo mkiwa mtajivunia zile mtakuwa hamna nini? Hamna hima ya hizi ambao mnatakiwa muwe na hima nao sasa. Nafikiri tumefahamu jamaa. Hapa hajatengeneza akili mpya watu. Atengeneza akili ya watu ambao watakuwa hawana hima ya kuinuka kama ni hadhara kubwa, kwa sababu ila hata hana habari nayo wao. Watakuwa tabia watabaki watu wakati na kati tu hivi hivi, bila huwia tunasema, bila identity ambao wanapaswa ku. Sasa hapo hiyo ndio vitu ambao wana nini? Watu wana concentrate katika masuala. Hawazingatii zaidi masuala ya uchumi na sisi. Vitu vya kawaida hivyo.
Na anaweza kukuletea sama kama tulivyosema mwanzo, kwa maraha hasa katika uchumi, ujione nini? Kuna watu umeridhika bana hapa. Alhamdulillah bana. Au sio? Unabusu mkono wako mbele na nyuma kwamba huna nini? Huna mashaki, vila unayo na gari mbili unazo pengine ya kwenda sokoni na ya watoto, yako wewe na ya watoto, ukitaka kwenda sokoni kwenda wapi, au sio? Una wasiwasi nini tena? Kumbe kisha kubomoa huko ndio unaishi bila huia tunasema, au hawia, bila identity, bila utambulisho, ndio wanavyotaka wale. Sawa. Kwa hivyo hizi tarehe kwetu sisi ni muhimu. Sawa, inatupa mambo mengi kabisa, ndio inatutengenezea kama alivyosema nini. Ndio maana ndio wanasema sasa vita ambavyo vinakwenda sasa hivi vita zaidi vya kithakafa, kitamaduni, utamaduni. Sawa, vita vinavyokwenda sasa hivi bila shaka na mpaka silaha vipo, lakini pia watu wanaona upande wa kuharibu mind za akili za watu ni aula zaidi kuliko kuwavamia watu. Sawa. Kwa hivyo mtu ukimbadilisha thakafa yake, akili yake, utamtumia zaidi kuliko ukija ukamlazimisha kuingia kwa nguvu, au sivyo? Sababu anaweza, tumeona hapa kwamba watu wakiona unawateza nguvu, wakipata nguvu wao wanasimama dhidi yako, au sivyo? Iko wewe umelazimisha watu kwa masilaha na mauaji kama inavyotokea sasa hivi katika ulimwengu, na ukachukua sehemu za watu ukajifanya wewe ndio big. Madhaifu wanaweza watakusanyika siku moja, wataanza kunini? Wataanza kukuondoa kidogo kidogo nao. Sawa. Kwa hivyo lakini nenda kwa nini? Mawazo ya watu. Fanya mpaka watu wakinae. Mpaka wakinae. Sisi tumeona jamaa. Sasa hao walokufuru ni akhsar nas. Aya yetu ya leo au za leo tunaanza hapa baada ya utangulizi huo kwenye aya 20 ngapi hiyo? 22, sawa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati wa akhbatu ila rabbihim ulaika ashabul janna hum fiha khalidun. Tumeona kitambo hicho cha aya, kifungu cha aya kimekuwa kimetuzungumzia watu waliokuwa makufari na njia zao za kupiga vita dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho anatuambia hawa watu walikuwa hasara. Sasa anatuambia watu wema hapa. Katika watu wema tuambia aya moja tu. Sawa. Tuambia vipi? Aya moja tu.
Ana ngolongolo.
Aiwa, msalafi umebadilika hapo sasa. Siku zote watu ule upande wenye mashaka ndio unahitaji nini? Ule kwa sawa vizuri vizuri, au sivyo?
Nyooshwe hao
Wanyooshwe. Lakini watu walikuwa tayari katika imani,
waumini hao.
huna kazi kubwa sana. Huna kazi kubwa sana. Hata katika maisha ya kawaida, watoto ambao mfano ndani ya nyumba una watoto ambao wao wanakusikiliza, unakuwa nao vizuri kabisa. Unajikuta uko umefanya nini? Una relax eh? Unajua ukizungumza kidogo washarini washakufahamu. Lakini njoo uwe na kidogo na wazee wa kazi wawepo katika familia yako. Eh? Manunda. Utapata habari yake. Saa zote basi kichwa saa zote kina nini? Takuma saa zote unafikiria zaidi. Oh, ndakunyoa unasema nywele zinakuwasha. Kumbe kichwa kina data. Au kweli hapa. Maana wewe unafika pale mpaka ile nywele yako ile kujikuna hivi basi zile unaziona nyingi, upati nafasi, umechoka. Unakupiga para kwanza. Kumbe nini? Una watu walikuwa wazito katika familia. Ndio mbinu zaidi unatafuta mbadala. Sawa jamaa.
Ndio maana Allah anavyotuambia innal ladhina amanu wa amilu salihat, wale ambao wameamini wakatenda mema, sawa, halafu waka nini, wakanyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakatulia, sawa, wastakanu, wakawa makini, sawa, akhbatu, kwamba kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu mkawa makini, mkawa madhubuti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Anasema vipi? Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun, hawa ni watu wa peponi daima milele. Wapi? Peponi tena. Hawa hakuna tena swala jingine. Unafahamu jamaa? Kwa hivyo aya hiyo imetosheleza kukupa mwelekeo wa watu wa nini? Watu wa akhera. Shamila ni aya ambayo tunasema hilo beba kila kitu. Haitaki tena hapo wakaenda masuala mengine, wakafunga miezi ya Ramadhani, wakapigania jihadi, wakafanya hichi, wakaleta hichi. Aya yenyewe peke yake imebeba nini? Imebeba kila kitu. Kwa sababu tunakuja katika amalu saleh. Tena Allah hapa pia kasema wa amalu salihati, hasa hakusema amalu salih, sio. Wakafanya nini? Wakatenda, sio wakatenda jema, mema. Maki hapa katia kwa wingi, plural akatumia wingi, jamo. Alafu tumeona jamaa. Sasa katika salihati wewe tena hapo kazi yako tena hapo utachambua katika salihati, kuanzia ibada salihati, kuanzia mambo mengine yote, infaqi na nini, kutoa, kusaidia watu, kufanya hichi katika jihadi, kuandika, kusoma, kulingania dini, zote salihati wewe tena hapo zimeni jamaa vururu tena hapo. Wewe na uwezo wako tu wa kufanya salihati. Nafikiri tumeona haya. Basi Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hawa basi alafu tena mbali kufanya ile salihati tu, lakini wamefanya salihati ndani ya unyenyekevu. Sawa, ndani ya nini? Unyenyekevu. Yani hawakufanya salihati ikawa kama kitu cha kupita. Ni swala muhimu katika salihati katika Uislamu. Haitakiwi kitu kama iwe kitu abira tu hivi, abira cha kupita njia. Salihati katika Uislamu ndio sehemu yake. Unapotenda mema inatakiwa wewe ni nini? Ni tabia yako. Ufanye mema mpaka iwe ni tabia yako. Kuna watu wengine mtu anaweza kufanya jema ukakuta kitu njiani ukakiondosha bahati mbaya tu, kama kichafu mfano. Umekuta jiwe limeanguka, gari limepita likadondosha jiwe pale, ukaliondosha. Kesho yake ukakuta kitu kingine ukaondosha. Sasa wewe haijawa tabia yako. Unafahamu jamaa? Pengine umeondosha ile jiwe ulikuwa unaogopea wewe mwenyewe tu lisije nini likanigonga. Lakini ukifanya ikiwa tabia yako ni sali ya kufanya mambo mema, utakachokuta kibaya chochote pahala utakuwa wewe una uwezo nacho utakiondosha. Kusubiri kuambiwa. Nafikiri tumefahamu jamaa. Wewe mwenyewe unatafuta jema. Leo mimi sijamsaidia mnyonge. Unatafuta yuko wapi mnyonge? Chukua shilingi 1000 hii hapa. Hujaambiwa. Sawa. Leo mimi ule msikiti leo kule siwezi kufagia siku hizi. Lakini hata ule mfagiaji sijampelekea hata sabuni. Unachukua sabuni, si lazima umkute, lakini wewe ukiweka, mfano mtu anakuja hapa anaweka, tuseme kaja akaweka nini kopo la sabuni hapa, nani atajua kaleta fulani? Lakini itajulikana hapa nini sabuni hii iliyoletwa Iko msikitini bila ikakuwekea pale mfano. Utajua hii inatakiwa nini? Itumike kwa ajili ya kusafisha msikiti. Salihat unafanya wewe. Sawa. Mwingine kaja huko, kaja tu hapa anatafuta mita mfano, namba ya mita. Salihati kafanya. Tena wala hana pesa kubwa, mwenyewe kaja na shilingi 10,000 nataka kutia umeme. Saliha. Kanaurisha nini? Kanaurisha msikiti kwa 10,000. Kwa hivyo salihati jamaa. Salihati ni nyingi, ni mlango kwa mpana kabisa. Ndio maana Allah tunataka tutumie hapa jamu salihati, wakatenda yaliokuwa mazuri mema ambayo yanakubalika katika dini yetu. Na ndio maana tunatakiwa si kama sema mwanzo kwamba tukifanya salihati iwe ni sehemu ya maisha yetu, sio kitu abir cha kupita njia, lala, iwe sehemu. Yani wewe maana unazalisha kheri daima, ndio Muislamu anavyotakiwa. Sawa, ndio Muislamu ni Muislamu ule productive, anazalisha. Ukijikuta wewe katika jamii hamna watu ambao hawazalishi kheri, basi wao watakuwa ni mzigo kwa jamii na mzigo kwa Uislamu wenyewe vile vile. Na wao mwisho wake wanaweza kafika katika kazi kuvunja moyo tu wenzao. Sawa. Ukikuta mtu mfano Muislamu hawasomi, basi jua atavunja moyo Waislamu. Bana hapa bana mfumo bana, mfumo haufanyi watu kusoma. Ndasema hivyo. Mfumo utakuwa zote unasingizia nini? Sasa iko jamii haina element za kupenda kusoma, haina maana kwamba ndo watu wakubaliane na hiyo. Sawa? Kweli nakuta jamii nyingine hakuna ile msisimko katika kusoma. Hakuna msisimko katika kusoma katika jamii nyingine. Sasa jamii kama hizi kusoma yake inakuwa kusoma ile ya zimamoto. Kusoma yake inakuwa nini? Fire brigade. Fire brigade kazi yake nini, Sheikh Omar?
Kuokoa.
Sizamu yako bana.
Rescue.
Rescue. Au sio? Nini rescue? Tumalizie Amsele. Rescue ndio nini sasa?
Sheikh Omar yupo.
Umemalizia. Rescue ni kuokoa.
Ni kuokoa, ndio uokozi.
Sasa kuokoa vipi nakuja? Katika kusoma ya kuokoa maana ni vipi? Inapokuwa jamii inasoma kwa ajili ya kuokoa, inakuwa vipi? Ndio usemaji wake vipi maana yake?
Kuokoa ni kuwapa elimu ya kuepusha na
Kinyume chake.
Naam.
Maana yake Amsele anasema kwamba kuokoa ni kwa kuwapa elimu. Lakini tumesema jamii ambayo kusoma yake kama fire extinguisher na tumesema fire brigade ni maana ni kuokoa. Je, Amsele anasema kama kuokoa maana yake kufundisha watu elimu. Sasa vipi? Na tumesema hiyo ni fire brigade inakuja kusema moto. Jamani, hapo kwa panagongana fikra hapo bana Amsele na mimi hapo na fikra tunagongana. Msema unaona vipi? Elimu ya kuokoa tu maana inamaanisha nini?
elimu ya kuokoa. Kinyume cha kuokoa ni kuteketea.
Ni kuteketeza.
Mwalimu vipi? Tupe kidogo. Tukusikie kidogo na wewe. Kabla sija kwa Hassan hapa na simpati lakini kidogo. Upo? Kwa nini? Abdallah upo ready?
Taaluma la
Tumalizie hapo kidogo. Teacher. Tazama hapo sasa tunazama ile neno lenyewe kuokoa. Lakini tazame tumesema hawa ni kikosi cha zimamoto. Kwa nini kinakuja kuzima moto kikosi cha wakati gani zimamoto wanakuja kuzima moto?
wakati moto usha ajali ishatokezea tayari.
Kunapotokezea nini? Hadathi tu, tukio. Tumefahamu jamaa? Kwa hivyo maana wao kazi yao mpaka leo imefanya nini?
Tukio limetokezea, wao ndio wanakuja. Kwa hivyo ikiwa hawakuja, na maana ikiwa hakuna tukio, wanakuwa nini wao? Hawana, hawahitajiki.
Nasema na relax.
Wamekaa nafanya zoezi jingine, na watafanya huku, watachoma mapira, wazime, wafanye mazoezi yao mengine, au sio? Sasa ndo sasa ana elimu ambayo inakuwa ya kuokoa. Elimu ya kuokoa sio ile elimu ambayo inaleta ile tija ambayo inahitajika katika jamii. Imekuja tu ghafla hapa, umesoma ndio mtu basi yuko hapa anajua hapa anafanya kile jambo. Sawa? Sio kwamba elimu yenyewe inakuwa ni elimu ya nini jamaa? Ya makusudio hasa iwe inatawiri watu, ina develop watu, inakuza watu. Ile kama ni dharura. Mfano tuseme katika jamii fulani watu kuna wasomi. Tupate mfano mzuri maana kuna wasomi katika jamii. Miaka nenda miaka rudi wamesoma watu, lakini hakuna chochote kipya ambacho kimeweza kufanya nini kupatikana katika jamii. Ghafla siku moja tukana jambo fulani likatokea, wakajikuta wamefanya jambo moja la maana halijapata kutokea pala pengine. Sasa tutasema hii ndio elimu ya nini? Ya kuokoa tu. Maana kama watu unawapa elimu tu watu ya ghafla, ya dharura, maana yake kama tunasema nataka kufuta nini? Kufuta ujinga. Kwa hivyo maana yake mkifuta ujinga nyinyi hamna nini? Hamna elimu, kwa sababu hamwendi tena, hamna haja kwenda mbele, kwa sababu nyinyi lengo lenu lilikuwa ni kufanya nini jamaa? Kufuta ujinga, na ujinga mshaufuta. Watu washakuwa wanajua kusoma na kuandika basi. Na vitu tumeona
Kuna msemo wa Kiswahili, umeokoa jahazi.
Umekuwa lakini
Umeokoa jahazi. Yaani kuna watu wamekwama, lakini wewe ukawapa ufunguzi.
ukapa ufunguzi au yani unakuwa wewe ile elimu yenyewe haina makusudio makubwa, kwa sababu unajua katika elimu makusudio yake nini? Watu daima wanakwenda mbele na wanapata vitu vipya, ndio lengo la elimu katika maisha. Ndio maana ukaona walipokuwa Waislamu wapo imara katika elimu, hawakuwa na elimu ile ya kuokoa, ya sudfa tunasema. Sawa?
Elimu ya zimamoto.
Elimu ya zimamoto tu ya ghafla kunapokuja. Walikuwa na elimu ilikuwa ni jamaa. Daima ilikuwa inakwenda katika ibdaat tunasema. Ibdaa maana yake nini? Ibdaa katika maana ku innovation.
Renovation.
Innovation sio nini?
Innovation.
Sawa, maana una ubunifu, neno zuri natumia ubunifu. Sawa, angalia Waislamu walipokuwa iliposimama dola ya Kiislamu na watu wakafahamu Qur'an, wakafahamu sahaba Mtume sallam, wakafahamu maana ya sunna za maisha, kanuni za ulimwengu hizo. Wakasoma watu, wakaja na ugunduzi chungu nzima. Sawa. Kina Haitham wao na nini na basariyat walogundua mwanzo jicho vipi linafanya kazi. Sawa. Je, mwangaza unaingia au unatoka katika jicho? Sawa. Ibn Haytham ndio anaitwa basariyat yake. Je, jicho linachukua mwangaza au linatoa mwangaza ili lione?
Jicho lina reflection.
Sitaki neno la Kiingereza msele. Nataka vipi?
Linachukua linatoa.
Linachukua linatoa. Ndio hapo watu mwanzo walipokwenda.
Na hisi linatawanya sasa
Sasa sababu basi wagunduzi wa mwanzo ni nani hao? Waislamu ndio waliogundua kwamba jicho halichukui halitoi mwangaza, lakini linafanya nini?
tawanya kuwa
Linachukua mwangaza na vitu
alafu
ndo linajibu tena. Kwa hiyo ulosema hilo kwa kuona
Alafu tena ndo akatengeneza kamera.
ndio ikaja kamera, na yeye ndio mwanzo alofanya box akaweka kitu cha mwangaza. Basariyat Ibn Haytham. Unaona? Angalia wewe.
Zama waliposoma kina Imam Ghazali, kina Ibn Qayyim na wengine chungu nzima, kina Ibn Sina, zama vitu walivyokuwa wamekuja navyo, Al-Biruni na wengine chungu nzima. Sasa una elimu zinatakiwa ziwe zinakuwa siku zote. Sasa ndio elimu, sasa sio elimu ile ya zimamoto ya kuja anakuja kwa dharura tu. Anahitajika yeye zimamoto, tumetoa mfano tu, lakini anahitajika katika jamii. Angalia Imam Ghazali wakati huo utafikiri kwamba yeye alikuwa na hadika au bustani ya wanyama, anapeleleza tabia za wanyama. Katika risala yake moja Imam Ghazali anaita Hikmat fi Makhluqati la, katika mpaka leo ni risala yake bado nzito katika swala la hikma katika viumbe alivyoumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye anavichambua viumbe, utafikiri kwamba yeye maana yake alikuwa nini? Specialist wa vitu. Ni shekhe. Lakini akili ikasoma, akili ikawa na nini? Ile akili ya elimu ya kukua kila siku. Anamchambua ndege anavoruka, anamchambua ndege, anatazama, anakwenda kwenye bahari, anatazama viumbe vipi vilivyoumbwa. Huwezi kuamini. Kina Ibn Qayyim nao vile vile anamtazama njiwa, yani kila nahali, nyuki hao, hikma. Sawa. Sasa zile ndio elimu ambazo ndio jamii inazohitajia, elimu kama zile. Sawa. Na zikikosekana hizo, iko mtakuwa hamkuweza kuzalisha elimu hiyo, basi nyinyi mtakuwa hamna nafasi katika ulimwengu. Sawa. Sawa. Na mnapokuwa na wataalamu watu wa elimu wanajifahamu, wao ndio wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii. Mageuzi yote yanakuja na kupatikana nini? Wataalamu. Mpaka katika masuala ya kijamii haya, mbali katika vitu kama hivyo, mpaka masuala ya kijamii. Kwa nini tunaganda mfano? Kwa nini tumeganda watu hatuendi mbele mfano? Utazama akili za watu tunafikiria.
Hakuna kitengo cha research and innovation.
Naona basi sasa ndio hicho ndio wanaita bahth ilmi. Sawa. Wal ibda, bahth ilmi wal ibda lazima. Ndio yule mmoja yule Palestina mmoja na Abu Ghazala anaitwa, alikuwa anaishi Marekani. Yeye ndio fikra yake na ameanzisha jamii yake, chuo chake. Ukitaka kusoma chuo hicho lazima sio uende pale bana, mimi nimaliza degree ya kwanza nataka kujenga pale. Nataka kufanya master degree. Ile nini yako unataka ile unapeleka mswada wako ile nini yako risala unataka kufanya, basi ile oneshe wewe kwamba unataka kugundua nini. Maana kuna fikra za ugunduzi, sio za kueleza tu kaandika literature tu, yani nataka wewe unataka nini? Unakifikiria kitu gani kikubwa? Ndio anapenda kusema ulimwengu unataka watu wakubwa, hawataki watu pygmies. Nimechukua kwake hiyo kauli. Anasema ulimwengu unahitaji nini? Unajua watu waliokuwa wakubwa, sio watu vifupi. Ndio msemo wake, akizungumza lazima atie mwenyewe. Ulimwengu unahitaji watu wa nini? Wakubwa, sio mapygmies. Anasema kama hukufanya ukawa mkubwa, basi utakuwa nini? Utakuwa mduchu katika nchi. Kwa maana hiyo. Sawa, tunafahamu. Kwa hivyo tunaona, kwa hivyo ndio hali. Kwa hiyo tumesema kusoma yetu, hata tukisoma matokeo haya ya Kiswahili tumesema kwa ajili ya nini? Utendaji na sio maalumati tu. Kuna tofauti tunaposoma watu. Ndio maana tukasema tunakuwa sisi kama wazima moto. Kwa sababu tunasoma wengi wetu tukisoma tunasoma nipate taarifa hii tu nijue.
Sio kubadilika katika utendaji. Tunakwenda kinyume hata na amri ile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika tunaambiwa nini? Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, wako sawa wenye kujua na wasiojua? Kwa hivyo sisi usomaji wetu nini? Ule wa kutafuta taarifa, sio wa kujua nini baada ya kusoma. Ndio kusoma. Sawa jamaa, kusoma ni ile nini baada ya kusoma. Ndio maana ukaona iko katika watu hakuna nini baada ya kusoma, ndio utakuta hata vijana katika nchi zinakuwa watu hawana nini, ndio hawana ile hima ya kusoma. Leo katika jamii utakuta wanasoma, mtu anamaliza form 6 chuo kikuu hajitumi tena kusoma kitu chengine, maana mshapata kazi, mshapata wadhifa, khalas. Alafu utakuta kuna magrade wangapi waliomaliza vyuo, wahitimu wangapi utakuta chungu nzima, kwa sababu yeye aliposoma ile hakusoma kitu kingine chochote cha ziada isipokuwa ile kile alichokuwa chuoni cha kupatia kazi tu, hana mbio basi ni kile tu. Sasa ndio tatizo linakuwa katika jamii. Mtu hana mtu hata akija katika mfano atengea katika siasa, mtu kama ukimsimamishia hoja madhubuti katika siasa atakwambia unaingilia mambo ya siasa sasa. Mbona wewe unaniambia mimi nikapiga kura? Sasa mimi nikidiscuss kwa siasa unaambia nazungumza. Lakini wewe mimi unanifuata nifanye nini? Sasa nipige kura alafu nisisome kile nilichopiga kura. Kwa nini napiga kura? Kwa nini sisome? Kwa nini sisome siasa? Umeona? Au sivyo inavyokuwa? Kwa mushkila. Sawa. Kwa hiyo nafikiri hapo inatosha. Kwa hivyo tunasema tusome kisudfa, kibahati mbaya tuko nasoma tu, tusome kihakika sasa, sawa. Na tuwe na mipango ya makusudi katika kusoma, na mizania zetu tunapokuwa tunataka kusoma tuziongeze. Mizania maana yake bajeti. Sawa, nchi ambazo zinataka kwenda mbele, na maana bajeti yake kubwa yote inakuwa kwa nini? Kwenye taaluma. Wallah, mwalimu wangu shafika, Mwalimu Khamis Daud. Leo ulikuwa wapi alfajiri ile?
Amekuja
Kuuliza kidogo tu. Najua ulikuwa kazini hapa. Sawa.
nyumbani.
Ala. Shukrani, jazakallah. Tumeona jamaa, nchi yote, nchi katika dunia nzima, nchi ambayo inataka kwenda mbele inawekeza zaidi katika nini? Katika elimu. Ndio hiyo. Maana elimu ndio nakuja na teknolojia ndani yake. Sawa? Kwa sababu fani ya elimu ni nini? Ni pana kila kitu, na ulimwengu wa sasa hivi ndio na sawa. Kwa hivyo hizo ndio aya. Kwa hivyo mathalul fariqain, baada ya kuona hiyo aya mwanzo, ya pili inakuja nini? Nasema mathalul fariqain. Sasa makundi mawili hayo tulikuwa tumekusimulieni, makafiri na Waislamu. Kwanza tumeona aya yetu imetutosheleza, Tufahamia kwamba sisi tunahitajika nini? Kwamba sisi ni wakubwa wa waumini, au sivyo? Hawajatosheleza. Waumini pala popote ni wakubwa, wala hawatakiwi kuzungumzwa sana kwa sababu wamejitosheleza. Lakini Allah sasa zama ya pili anatuambia mathalul fariqaini. Sasa mifano hiyo ya makundi mawili haya, kundi la mwanzo lile tulilozungumza mwanzo la makufari na kundi la waumini, kala ama wal asam, sawa, wal basir. Sawa jamaa, makundi mawili haya baina ya muumini na kafiri, hawa ni sawa sawa na nini? Kala ama, kama mtu kipofu, al asam kipofu na nini? Basiri. Asamu mtu alikuwa bubu, ndio au sio? Amesema wal basir. Kundi la mwanzo hili al-ama wal asam, haoni, kipofu, halafu hasikii, ndio sumu.
Asikie. Sumu bukum. Hukumu
Umimi.
Sumu ni upi?
Sumu,
Hebu tazame tap tap. Sumu.
bubu,
Haya, sawa. Tutaliona. Sawa. Kuna abkam. Hebu tusome katika aya. Tunasema kipofu, kiziwi na bubu, au sio?
kiziwi, sumu, bukum,
Sumu bukumun umyun katika aya nyingine imesema, au sio? Sasa anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu sawa sawa ni yani mtu kipofu na asisikia, walbasiri na mwenye kuona na mwenye kusikia. Mifano miwili imetoa. Sawa?
ado
Aya katika hapa anasema mathalul farakeni, mfano wa makundi mawili haya. Sawa? Makundi mawili. Kundi moja la sifa mbili na kundi jingine la sifa zake mbili. Kundi lilokuwa la kufuru ni kundi lile ambalo hawaoni wala hawasikii.
hao ndio wenye kufa,
Hawa ndio kufuru. Sawa jamaa? Hawaoni wala
hawasikii.
kiziwi na kipofu. Kwa nini? Kwa sababu hizi ndio vitu viwili vya muhimu katika nini? Katika kupata maarifa, kusikia na nini? Na kuona. Na watu wengine tazama ilivyokuja, watu wengine wanaweza kuona huoni lakini unasikia. Au sivyo? Au si watu wa vipofu hapo, lakini wafanya nini?
Sikia,
Tena wanapata elimu tena wanazidi katika uhodari wao pia wanazidi wakati mwingi, kwa sababu wanakuwa na nini? Ile inarudi katika ile dhakira yao inakuwa ni kubwa kubwa zaidi.
wanahifadhi
Sasa hili ndio kundi la mwanzo. Kundi la pili ni hawa albasiri wasamia, mwenye kuona na mwenye kufanya nini? Kusikia. Huyu ni nani? Ndio Muislamu, ndio wale ambao waumini. Allah anajuza hal yastawiyani mathala, sawa,
Kama
hawalingani.
sawa,
Je, sawa makundi haya? Jawabu nini? Hawezi kuwa sawa. As-samiu wal-basir na ama wal-asam hawezi kuwa sawa. Sawa, hawezi kuwa sawa kwa sababu huyo wa pili vile vitu vyake alivyopewa hisi zake, huyu anazitumia vyema. Sawa. Kwa hivyo Muislamu muumini Allah anampiga mfano sasa na nini? Mtu mwenye kuona na mwenye kusikia. Lakini katika tukitazama kwa ujumla katika jamii, hawa kwani hawa makufari hawaoni wala hawasikii? Hili ndio swala linakuja hapo. Amsel. Hawaoni wala hawasikii.
wote wana sifa hizo,
Lakini hapo sasa zamu yako bwana. Hapa tumemuuliza swala, tumemuuliza msele hapa. Hapa ndo
kuna aya inasema kaannahum fi udhunayhi.
kana fi udhunihi waqru.
Kwa hiyo ukisikia unasikia, lakini unaziba sisi.
Ewa wastaghshaw thiyabahu wasaru wastakbaru istikbara, au sio?
pia vizimu
Au wajalu asabiahum fi adhani ala wastaghshaw thiyabahu, au sio? Wasaru wastakbaru istikbara. Kwa hivyo maana kila kitu wao wanakisikia, lakini wameamua kufanya nini?
pinga
Kupinga.
Anaipinga anajua.
Huwezi kupinga bila kuwa hujui kitu. Sawa? Hakuna kupinga kitu katika dunia bila kufanya nini?
kuitambua.
Ukitambua. Jahili hawezi kupinga kitu. Faqidu shay la yuti. Sawa, unasema vipi? Sema faqidu shay la yuti. Kwa Kiswahili tunasema mkono mtupu au rambwi. Maana kama wewe kwa huna kitu huwezi kutoa. Sawa? Kwa Kiarabu anasema faqidu shay la yutihi, yani so kitu hawezi kutoa. Lakini kwa Kiswahili tunasema mfano wake mkono mtupu, utaramba vipi mkono mtupu wewe?
Sawa? Lakini wao wanapinga na wana mikono yao wanazuia yani ile haki kwa mikono yao. Sawa? Wanaweka mikono yao mdomoni ili wasifahamu kitu. Anazungumza nini hicho? Au wanaambia wengine msiseme. Sawa? Ukaambiwa kwamba wakarejesha mikono yao katika afwahim, maana yake nini? Kwa maana wao wana ima jamaa ndo anazungumza nini? Sawa? Au unaambia watu bwana nyamazeni. Time shukrani mzee. Time kipa za muda shafi. Kwa hivyo unarejesha, unawazuia watu, jamaa hapana kusema. Msizungumzie kuhusiana na dini, msizungumzie swala, wacheni watu walale hivyo hivyo. Msilale usimamshe. Kwa hivyo kuna watu mwanalaza wenzao makufari. Sawa? Katika mbinu za kikufari moja ni kulaza nini? Kulaza watu. Msiseme kitu bwana, nyamazeni. Mikono yao wamewarejeshea kwa nani? Sawa, hiyo ndio kurejesha mkono. Wakati mwingine inaweza mkono ukaweka mkono mkononi mdomoni mwako, au kama umerejesha kwa mwisho, hapana kusema, nyamaza.
Juzi kwenye kikao cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, wale wajumbe wale wanazungumza kuhusu dhidi ya Israeli, mawasiliano yao yalikatwa
Yanakatwa katwa.
kwa sababu wanaongea lugha nyingine, sio Kiingereza. Kwa hiyo kuna wakalimani, kwa hiyo mawasiliano kwa wakalimani yakakatwa ili watu wasisikilize
Unaona basi. Usifike nyumba sasa pale ndio unarejesha mikono kwa wale. Tumefahamu jamaa.
Nasema siku ya pili ndo kama mchango atumia akili ndo nakwenda na bomba lao.
Huwezi kuruhusi.
Washona hivyo.
Huruhusiki kwa sababu kuna Umoja wa Mataifa kuna nidhamu zao, na wale chumba cha wale interpreters ndio inakuwa ni mubashara, unaona.
moja kwa moja.
Ala kuna hatumalizi hapa inshallah kwa leo. Kwa hivyo hiyo ndio hali. Afala tadhakkarun, je basi hamkumbuki nyie, yani hamtii akili. Sawa, katika kitu ambacho kina cha kurejesha akili watu ni tadhakuru. Sawa, kukumbuka. Afala tadhakkaruna, nyie hamkumbuki au hamna hisia vitu hivyo. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio hali ambayo tumesoma kwa leo inshallah, na muda tumeshapita msela hapa, shagonga dakika mbili zimezidi. Ndio bahati nzuri tunapoanza kesho inshallah ndio tunaanza sasa kuhusiana na kutazama visa vya mitume katika Surat Hud, ambao ndani yake mna mafunzo makubwa mno katika visa. Vipi kutazama vipi ulimwengu au hadhara hizi zinasimama, civilization zinasimama vipi na kuanguka. Sawa, na siraa ama mnaona clashes zinazotokezea katika ulimwengu na kila mmoja kutaka awe ana nafasi. Inshallah hiyo ndio itakuwa ndio somo letu la kesho inshallah. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, jazakumullahu khair.